Ni kweli kuna aina nyingi sana za chanjo zimetengenezwa na mataifa mbalimbali ikiwa ni Marekani, China, Urusi na sehemu mbalimbali ambazo unavyosikia. Swala ni kwamba aina gani ya chanjo inafaa, aina gani ya chanjo haifai, ni swali ambalo halijibiki kwa sababu chanjo zote zimetengenezwa katika mfumo wa kuzuia maambukizi na kukupa kinga ili usiweze kupata maambukizi. Sasa inawezekana wakati fulani unaweza ukapata aina fulani ya chanjo ukafikiri kwamba ina ubora kuliko chanjo nyingine, lakini kwa kifupi ni kwamba hakuna chanjo ambayo ina ubora wa kuzuia kuliko chanjo nyingine. Ni sasa tuna uamuzi ambao mtu anafanya maamuzi kwamba leo anaamua ale nyama, kesho anaamua ale samaki, lakini yote ni nyama au yote ni aina ya protein. Ni sasa na uchaguzi ambao mtu leo anaamua ale matunda aina fulani na matunda mengine, lakini moja ya msingi na kazi ya msingi ni kwamba hizi chanjo zote zina uwezo wa kulinda usipate maambukizi na kuweza kukupa kinga ambayo inaweza kupigana wewe na uviko 19. Kumekuwa na dhana ambayo imeenea kwa wananchi kwamba unapochanjwa kuna baadhi ya vitu unazuiwa kuwa navyo vya kijamii, kukutana na mke wako, kula vyakula aina fulani. Labda niseme tu hivi, ili chanjo iwe effective au iwe makini, mara nyingi tunachukua kama wiki 2 hivi kuendelea, ndio ina uwezo wa kuweza kukuzuia kupata maambukizi. Sasa wakati fulani kumekuwa na dhana potofu za kuwapa watu uoga kwamba anapokuwa amechanja anaweza kupata madhara fulani baada ya kufanya vitu fulani. Vitu kama hivyo havipo na havijathibitishwa, na ni nadharia tu ya mtu kwamba unapochanja kwa sababu ni dawa basi usifanye hiki na hiki na hiki, lakini hakuna ukweli wowote juu ya hilo swala.
Ujanja ni kuchanja.